Na kwingineko ni kwamba mtihani wa kitaifa wa shule za msingi nchini KPSEA umeanza rasmi hii leo, wanafunzi milioni 1.3 wa darasa la sita kote nchini wakikalia mtihani huo. Brenda Nyongesa anaarifu, huku mitihani ya mwaka huu inayofanywa chini ya mtaala wa umilisi CBC ikifanyika katika zaidi ya vituo 32,000 kote nchini na itaendelea hadi Jumatano.
Mtihani wa kitaifa wa shule za msingi nchini KPSEA umeanza rasmi leo na wanafunzi milioni 1,303,913 wa gredi la sita wakifanyia mtihani katika vituo 32,573 kote nchini. Hii ni mwaka wa tatu wa tathmini chini ya mtaala wa umilisi CBC ambao unalenga kupima maarifa na ustadi wa wanafunzi katika masomo mbalimbali. Mapema leo, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alikuwepo katika shehena ya Baraza la Mitihani la Westlands kusimamia usambazaji wa karatasi za mitihani wa siku ya kwanza. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso, aliyesimamia usambazaji wa mitihani katika eneo la Kianyaga Gichugu, alihakikishia umma kuwa mipango ya usalama imeweka kikamilifu na kwamba juhudi zote zinaelekezwa kuhakikisha upatikanaji wa mitihani yenye uaminifu.
Necessary security arrangements have been made and the exams are secure. All arrangements are set. We have no doubt that this is going to be a successful exercise. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned.
We no longer have special, we have what we call CLEA. Here we have KPSEA and CLEA. CLEA is for the special children. Our candidates are ready, our center managers are ready, and the teachers are also ready. This is an assessment, so we want to see how much the learner has achieved so far. No, our learners are safe, and every time they are in school, they are safe because the teachers are there. So we don't need the police officers for this exam.
Katika kaunti ya Narok, watahiniwa 5,133 walifanya mtihani huu katika vituo 91.
Our learners are ready for the assessment. We have prepared them well. They are used to the assessment they've been doing. It is not the first time they are doing this assessment. The new system, to me, I want to say it's a good system, and especially because it's about skills. So even learners that used to be discouraged and they decided to drop out of school because they were not performing well, they are enjoying the system so much.
Kwa siku ya kwanza, wanafunzi wanafanya masomo ya Kiingereza na hisabati kwa lengo la kupima uelewa wao wa masomo ya msingi. Wazazi, walimu na jamii kwa ujumla wamehimizwa kuwaunga mkono wanafunzi wakati wa kipindi hiki cha mitihani. Brenda Nyongesa, Runinga ya K.